Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uzinzi ni roho ya kijiji. Roho ya uzinzi ni roho ya kijiji. Roho hii inakamata kijana, inakamata mama, inakamata yani mtu wa namna yoyote kama hajalewa. Kama hajalewa roho ya Bwana, hii roho ya kijiji inamnyemelea. Bwana asifiwe sana. Yaani umeokoka kama hukulewa roho wa Bwana. We ni mama na umeolewa na una mme, lakini ukiona wa baba wenzio, shemeji, shemeji, Bwana sio shemeji. Za siku shemeji yangu, una gari nzuri shemeji, naomba lift. Unajua sawa baba alivyo. Ah, shemeji karibu tu, anafungua mlango, ukiingia pale shemeji, sijakuona ibadani kama wiki mbili. Yaani nilikuwa najiuliza uko wapi? Alafu shemeji, suti yako nzuri shemeji yangu. Eh? Shemeji, shemeji, shemeji. Hivi leo mke wako yuko wapi leo? Sijamuona ibadani. Yupo leo? Ah, mama leo alikuwa na mgonjwa, alikuwa hospitali, kwa hiyo hakupata nafasi ya kuja kwenye ibada, lakini mgonjwa amenipigia simu anaendelea vizuri. Ah, shemeji, naomba kupe lunch. Yaani wewe uko radhi umpe mume wa mtu lunch, ushindwe kwa jina la Yesu. Nikupe lunch. Yaani pale nani pale sefani pale kuna wana nyama choma nzuri, kila aina ya nyama ziko pale. Shemeji, shemeji, twende shemeji yangu, shemeji twende. Unafika kwenye kiti pale, ukifika kwenye kiti pale, shemeji, ya nakwambia mimi nikikuona pale kanisani shemeji, moyo wangu nakupenda sana, hasa maombi yako. Ukiomba mwenzio nasikia yani moyoni, shemeji. Roho ya kijiji shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
Pasuka, vunjika.
Rakesekataka rikaisokotokama rikabaseketakaraba rimaikasakatakaraba. Na wewe baba sasa mnakutanishwa wote, mna roho za vijiji sasa hapo sasa. Ila tuendelee tu kula kwa sababu mke wangu mpaka saa 12 hivi ndio nafikiri mgonjwa atakuwa muda utakuwa umeisha. Usilipe, usilipe. Unataka nini? Hapo sasa mlokole mwenye roho ya kijiji ataagiza meza nzima. Nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, halafu hamalizi. Bwana asifiwe. Ukutane na mdada mwenye roho ya kijiji. Bwana we. Sasa huyo ni mama huyo, ana mume wake, ameolewa, ana roho ya kijiji, anampenda mume wa mtu. Hiyo ni roho ya kuzimu kabisa. Ishindwe na ipotelee shimoni kwa jina la Yesu.